Mungu wetu anastahili heshima na utukufu, na tunamshukuru kwa ajili ya mchana wa leo ambao Mungu ametupa nafasi ya kuweko mahali hapa, na kitu ambacho Mungu alitupa kukitazama kuanzia juma lililopita. Tulianza kutazama na kufuatilia vitu vinavyosababisha tuchelewe kufika kwenye hatima ambazo Mungu amezikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na naomba tu uelewe, mtoto wa Mungu, hiki kitu kitakusaidia sana. Ni muhimu kujua kila siku mapambano yaliyopo ni wewe usiifikie hatima yako. Mapambano yaliyopo, hata kama ukiifikia, usiifikie kwa wakati. Usiifikie kwa wakati. Kwa sababu Biblia inasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kinapofanyika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na adui anapambana na hatima isije ikafikiwa, kwa sababu hatima inapofikiwa kusudi la Mungu linatimia. Na kusudi la Mungu likitimia, kuna watu wanaona, kuna watu wanasikia, kuna watu wanakwenda hatua ambazo Mungu amezikusudia. Na leo natamani tuangalie kitu kingine ambacho kitatusaidia tunapotembea na mwendelezo huo, tukiwa tunaendelea kushughulika na roho zinazotuchelewesha au vitu vinavyotuchelewesha, ili kusudi la Mungu lisitimie linavyotakiwa kutimia kwenye maisha yetu. Unaposoma kwenye kile kitabu, tuanze na kile kitabu cha Mithali sura ya 13 ule mstari wa 12. Mithali sura ile ya 13 ule mstari wa 12. Biblia inasema kwenye ile Mithali 13:12, anasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa hiyo anauzungumza moyo jinsi ambavyo usipopata kitu ambacho ulikitarajia, anasema huu moyo huwa unaugua. Anasema huu moyo huwa unapata shida kama kitu ambacho kilikuwa kimetarajiwa hakipo, kitu ambacho kilikuwa kimetarajiwa hakionekani. Anasema moyo huwa unaugua. The heart gets sick. Kwa hiyo moyo huwa unakuwa ni mgonjwa kama kitu kilichotarajiwa hakipatikani. Sasa unaweza ukaelewa moyo ukiwa mgonjwa nini kinaendelea kwenye maisha ya mtu. Lakini anasema bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ni mti wa uzima. Haja ya mtu ikipatikana, kuna watu wengine wanafanikiwa. Haja ya mtu ikipatikana, watu wengine wanaona. Haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ukishakuwa mti, wanaonufaika na mti ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haja ya mtu mmoja ikikosekana, wanufaika wote wamefeli. Wanufaika wote wamefeli. Lakini na moyo wa huyu mtu nao unaugua. Lakini anasema ile haja ya mtu ikipatikana, anasema unakuwa mti. Tena sio mti wa kawaida, ni mti wa uzima. Angalia hapo hapo 13 ule mstari wa 19. Hapo hapo 13:19, angalia kitu anachosema kwenye mstari wa 19. Anasema kwenye mstari wa 19, anasema haja iliyopatikana. Maanake anapozungumza haja, anazungumza matarajio, anazungumza mipango ambayo labda ilipangwa sasa imetokea. Anasema haja iliyopatikana ni tamu. Anasema haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu. Haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu. Maanake nini? Maanake hiyo haja isipopatikana ni uchungu nafsini mwa nani? Mwa mtu. Ni uchungu nafsini mwa mtu. Kwa kitu gani ambacho nataka ukione? Nataka uone jinsi ambavyo kuna mahusiano ya moja kwa moja baina Ya moyo wa mtu na vitu vinavyotakiwa kutokea kwa wakati. Kuna mahusiano ya moja kwa moja, kuna mahusiano ya moja kwa moja. Na ndio maana adui anapambana mchana na usiku, vitu visitokee kwa wakati. Ndio maana adui anapambana mchana na usiku, vitu visitokee kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu tumeona anaposema, tumeona anapozungumza, anaposema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo si wao unaugua, moyo si wao unateseka. Maanake kwa tafsiri nyingine anamaanisha kile ambacho umekuwa ukikitarajia kisipoonekana, kisipokuja, kunatokea mahangaiko kwenye moyo wa mtu. Na ibilisi mchana na usiku anatamani kukuona unakaa katika hali ya nini? Ya mahangaiko. Kile kilichotarajiwa kisipokuja kwenye nafsi ya mtu, sikunatokea maumivu, sikunatokea mateso, sikunatokea uchungu. Adui ndio mtaji wake. Huo ndio mtaji wa adui. Adui mchana na usiku anatamani kukuona unakaa katika hali ya uchungu, anatamani kukuona unakaa katika hali ya mateso, anatamani kukuona unakaa katika hali ya mahangaiko. Ndicho kitu anachokitamani siku zote. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana baina ya adui na vitu kutokutokea kwa vitu visitokee kwa wakati. Adui hataki kuona vitu vinatokea kwa wakati, kwa sababu anajua visipotokea kwa wakati ni mtaji wake, kwa sababu ghafla kutatokea majeraha kwenye nafsi yako. Vitu visipotokea kwa wakati ni mtaji wa ibilisi, kwa sababu ghafla kutatokea uchungu kwenye maisha yako, kutatokea mahangaiko kwenye nafsi yako, kutatokea hali ya masononeko, kutatokea hali ya kukata tamaa, kutatokea hali ya kumkufuru Mungu, kutatokea hali ya kutokumwamini Mungu. Vitu visipotokea kwa wakati, kutatokea hali ya kumwona Mungu hakujali, kutatokea hali ya kumwona Mungu hayuko pamoja na wewe. Vitu visipotokea kwa wakati, kutatokea hali ya kudharau neema ya Mungu, kutatokea hali ya kukata tamaa ya kuomba. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo swala la vitu kutokutokea kwa wakati ni mtaji mkubwa sana wa ibilisi kufanikisha mambo yake. Kufanikisha mambo yake. Ni mtaji mkubwa sana wa ibilisi wa kuweza kukusemesha na ukamsikia. Ni mtaji mkubwa sana wa ibilisi wa kuweza kukuendesha kwenye njia ambayo haujawahi kuikubali. Haujawahi kuikubali. Ghafla unaweza ukajikuta unaanza kutembea kwenye njia ambayo maisha yako yote hujawahi kuikubali hiyo njia. Nini kimetokea? Haja imefanya nini? Imechelewa. Haja imechelewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia Mithali 17:22. Ninajitahidi kukimbia hapa kwa spidi kubwa sana kwa sababu nataka upate vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa ukiangalia Mithali 17:22. Mithali 17:22, angalia mstari wa 22 kitu anasema pale. Anasema hivi, Mithali 17:22. Mstari wa 22 anasema, moyo uliochangamka, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliofanya nini? Mwambie jirani yako, wewe ni dawa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni dawa. Lakini unakuwa dawa tu pale ambapo moyo wako umefanya nini? Umechangamka. Huwezi kuwa na uchungu moyoni ukategemea utamshauri mtu. Huwezi kuwa na mateso moyoni ukategemea utamsaidia mtu. Huwezi kuwa na mahangaiko moyoni ukategemea utamtia moyo mtu. Huwezi kuwa umekwama ukategemea utamvusha mtu mwingine. Na kitu gani ibilisi anachohangaika nacho? Vitu vyako visitokee kwa wakati ambao Mungu ameukusudia. Anajua moyo wako ni dawa. Anajua moyo wako ni dawa. Ni dawa ya wengine, anajua. Ni dawa ya kuwasaidia wengine, ni dawa ya kutuliza maumivu ya wengine. Moyo wako ni dawa ya kutuliza maumivu ya watu wengine. Moyo wako ni dawa ya kuachilia uponyaji kwenye maisha ya watu wengine. Moyo wako ni dawa ya kuhakikisha vitu vya watu wengine vinatokea kama jinsi Mungu alivyovikusudia. Moyo wako. Moyo wako. Maandiko yanasema wazi kabisa. Anazungumza, anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Ukisoma kwenye Kiingereza anasema the broken heart, the sorrowful spirit. Anasema yani moyo ukishakuwa una majeraha, Ukishakuwa una maumivu unakaushaga nini? Mifupa. Manake tumaini waga linakuwa limefanya nini? Limepotea, kuanzia la kwako mpaka la yule unayetakiwa kufanya nini? Kumsaidia, mpaka la yule unayetakiwa kumsaidia. Maana adui anajua kuna watu ambao Mungu amewainua wawe madaraja ya watu wengine kupita. Adui anajua kuna watu Mungu amewainua wawe watu watakaobeba riziki za watu wengine. Ibilisi anajua kuna watu Mungu amewainua wawe viongozi wa watu wengine. Ibilisi anajua. Kwa kitu atakachopambana nacho ni kuhakikisha moyo wako haujachangamka. Sasa kitu gani atakitumia kuhakikisha moyo wako hauwi umechangamka? Maana anajua kabisa kwamba huo moyo ni dawa. Anajua huo moyo ni dawa, unaweza ukawasaidia watu wengine. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini pia ukiangalia katika ile Mithali 14:30, angalia ile Mithali 14:30, utaona akisema Mithali 14:30, utaona akisema hivi kwenye ule mstari wa 30, anasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima, sema ulio mzima. Moyo unaweza ukaamua baraka za mtu. Moyo unaweza ukaamua kazi za mikono. Moyo unaweza ukaamua namna gani huyu mtu aende, namna gani huyu mtu arudi. Biblia inasema huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Kwenye Kiingereza ukisoma King James Version anasema guard your heart with all diligence for it springs the issues of life. Yani it springs ni kama chemichemi, inaachilia vitu vyote vinavyohusu nini? Uzima. Kwa hiyo moyo unaamua biashara, unaamua kazi, unaamua promotion, unaamua kuinuliwa, unaamua kunyanyuka, unaamua kwenda hatua, unaamua mafanikio, unaamua. Moyo ndio unaoamua. Moyo ukipigwa, vitu vyote vimepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utaelewa anaposema kilichotarajiwa kikikawia kuja, target ya adui ni nini? Ni moyo. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Na nimekupitisha kwenye maeneo machache ili uelewe huu mstari. Lengo langu la kupitisha kwenye hiyo mistari ni ili uelewe huu mstari wetu unaotuongoza unaosema kilichotarajiwa kikikawia, moyo unafanya nini? Unaugua. Unaugua kivipi? Moyo unateseka. Unateseka kivipi? Moyo ndio unaoachiliaga mifumo ya uzima. Moyo ndio huwa unaachilia mifumo ya baraka. Moyo huwa ndio unaachilia mifumo ya mafanikio. Moyo. Kwa hiyo kilichotarajiwa kikikawia, target ni moyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ukiona ibilisi anapambana, ukiona ibilisi anapambana, usipate promotion kwa wakati, usipate kazi kwa wakati, usipate mtoto kwa wakati, kuna target yake. Target yake ni moyo. Target yake ni moyo. Na moyo ukishaumizwa, moyo badala ya kuachilia chemichemi za uzima, unaanza kuachilia vitu vingine. Kama moyo unatakiwa kuachilia chemichemi za uzima, okay, moyo usipotoa chemichemi za uzima unatoa nini? Unatoa nini? Kwa sababu hautaacha kutoa. Usije ukafikiri utaacha kutoa, hauachi kutoa, kwa sababu moyo umetengenezwa utoe. Umetengenezwa utoe. Na ndio maana maandiko yakasema kimjaacho mtu kinamtoka, kinamtoka. Yaani moyo unatakiwa utoe, unatakiwa utoe, unatakiwa utoe, unatakiwa utoe. Sasa kama hautatoa chemchemi za uzima, uwe una uhakika utatoa chemchemi za mauti. Kama moyo hautatoa furaha, uwe na uhakika utatoa huzuni. Kama moyo hautatoa utulivu, uwe na uhakika utatoa mahangaiko. Kama moyo hautatoa kibali, uwe na uhakika utatoa kukata. Yaani kuna kitu kitatoka kule ndani. Kuna kitu kitatoka kule ndani. Kwa hiyo adui anapopambana kushughulikia mifumo yako ya vitu visiwe katika namna ambayo Mungu ameikusudia, ametageti moyo wako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunapopambana kuhakikisha Tunamwomba Mungu vitu vyetu vitokee kwa wakati. Hayo maombi ni maombi pia ya kulinda mioyo yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana neno la Bwana linasema wazi katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 anasema wazi kabisa kwenye kile kitabu cha Petro. Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 9 anasema Bwana hakawii. Hebu sema hakawii. Sema tena hakawii. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani. Kama wengine wanavyodhani hukawia. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Okay, kama Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kwa nini vitu vyako vinachelewa? Kwa nini vitu vyako vinachelewa? Na maandiko yanasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Maana lazima kuna anayepambana kuhakikisha vitu vinafanya nini? Vinachelewa. Lazima yuko anayepambana kuhakikisha vitu vinachelewa. Maana maandiko yanasema wazi kabisa Bwana hakawii. Maandiko yanasema hakawii. Maana kama vitu vinachelewa, kuna kitu kingine mahali hakiko sawa, na hicho ndio kitu tunachopambana nacho kukishughulikia. Maana yuko adui anayezuia mahali, au labda ni sisi wenyewe kuna mahali hatujakaa sawa, au labda ni sisi wenyewe kuna vitu hatujaviona, au labda ni sisi wenyewe kuna mahali hatujatembea tunavyotakiwa kutembea, labda ni sisi wenyewe kuna hekima tunatakiwa kuwa nazo hatuna, labda sisi wenyewe kuna macho tunatakiwa kuona hatujaona. Maana maandiko yanasema yeye hakawii. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 18:7 unajua anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, na yeye ni mvumilivu kwao. Na Mungu je, hatawapatia haki wale wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Jina la Yesu libarikiwe. Kama Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, maanake kuna vitu vinavyokawiza ahadi ya Mungu. Kama Mungu achelewi kuleta anachotaka kuleta, manake viko vitu vinavyopambana. Isaya 46:13 anasisitiza kwamba achelewi. Isaya 46:13 ule mstari wa 13 anasema mimi nitaleta karibu. Mungu anasema mimi nitaleta karibu haki yangu, nitaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali. Mungu anasema kwenye ile Isaya 46:13 anasema mimi nitaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia. Mimi nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli, utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaelewa kwa nini tunatakiwa kwenda mbele za uso wa Mungu tukiwa na uhakika na haja tunazozidai. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kwenda nacho mbele za uso wa Mungu kwa uhakika kabisa kwamba unataka kukidai na uone Mungu anakiachilia kwako, ni Mungu asicheleweshe ahadi yake kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana amesema haki yake haitakuwa mbali, ndivyo alivyosema, na wokovu wake amesema hautakawia. Amesema. Namna gani haya maombi huwa tunaomba? Namna ya kwanza ambayo huwa tunaomba haya maombi ni kwanza, huwaga tunaomba toba mbele za Mungu. Mungu, inawezekana ninahusika. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ninafanya nini? Ninahusika na suala la ahadi zako kutokutimia. Kwa nini? Kwa wakati. Pale ambapo ninahusika, Mungu ninaomba unirehemu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Bwana, ninajua mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Ninajua Ibilisi hayuko tayari kuona ninapokea kwa wakati. Hayuko tayari kuona vitu vyangu vinatokea kwa wakati. Ninajua wako maadui wanaopambana mchana na usiku. Nisione kibali changu ninavyotakiwa kukiona. Nisitembee na neema yangu ninavyotakiwa kutembea nayo. Nisikae kwenye nafasi ninayotakiwa kukaa. Mungu, ingilia kati. Na pale ndipo unaachilia damu ya Yesu, pale ndipo unaachilia maombi ya vita, maombi ya kupambana, pale ndipo unaachilia nguvu za Mungu, pale unatuma malaika, unatuma majeshi yashughulike Unisikilize, wote mnajua Danieli aliomba kwa ajili ya wokovu wa Israeli. Tunaenda sawa? Aliomba Mungu awatoe utumwani kama jinsi ambavyo ahadi ya Mungu ilisema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba miaka 70 ikifika wanafanya nini? Wanaondoka. Tunakwenda sawa? Lakini angalia kilichotokea. Danieli aliposoma tu vitabu akaona. Alipoona tu akaanza kuomba. Alipoanza kuomba akajibiwa. Alipojibiwa, Ibilisi akazuia majibu. Ibilisi akazuia majibu. Amejibiwa siku ya kwanza, yeye akaendelea kuomba. Akaendelea siku ya pili, lakini amejibiwa siku ya kwanza. Akaendelea siku ya tatu, lakini amejibiwa siku ya kwanza. Akaendelea siku ya nne, lakini amejibiwa siku ya kwanza, ya tano, ya saba, ya 10, ya 15, lakini kajibiwa siku ya kwanza. Kajibiwa siku ya kwanza. Na malaika anapokuja kukutana naye anamwambia, kuanzia siku ile moyo wako ulipopata ufahamu juu ya jambo hili, kuanzia siku ile ulipokuja lunch hour hapa ukaelewa hii kitu, Mungu aishakujibu. Lakini kulikuwa kuna mapambano. Kulikuwa kuna mapambano. Na hicho kitu ni vizuri kukifahamu. Huwaga kunakuwa kuna mapambano, huwaga kunakuwa na vita. Lakini ashukuriwe Bwana Yesu anayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kitu ninachotaka ukione ni hiki kimoja tu, kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Amesema hakawii kuitimiza ahadi yake. Kama wengi wanavyofikiri anakawia, amesema hakawii. Hakawii. Kwa kazi yako ni moja tu, kupambana na hiyo ahadi yake. Mungu umesema, Mungu umesema, Mungu umesema. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma kwenye ile Isaya 62 anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, Isaya 62:6, msiwe na kimya wala msimwache akae kimya. Maana Yesu amesema hakawii. Halo, jina la Yesu libarikiwe. Nyie mnaotakiwa kumkumbusha, wewe unayetakiwa kumkumbusha Mungu kwa habari ya hiyo promotion unayotafuta, wewe unayetakiwa kumkumbusha Mungu kwa habari ya hiyo kazi unayotaka ifanikiwe, wewe unayetaka kumkumbusha Mungu kwa habari ya hiyo biashara, usiwe na kimya wala usimwache akae kimya mpaka hiyo ahadi yake itakapofanya nini? Itakapotimia. Mpaka hiyo ahadi yake itakapotimia. Maana amesema ahadi yake haikawii. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba usimame mahali ulipo.